Wetu ili kujiridhisha kuona ile kauli ya kwamba ana pesa kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilikuwa sahihi ama la. Matokeo ya uchunguzi, yani tulichobaini wakati wa uchunguzi wetu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Askofu Zakaria Kakobe hana akaunti wala fedha katika taasisi yoyote ya fedha hapa nchini, yani hana fedha, hana akaunti kwenye benki kama Zakaria Kakobe as a person. Aidha, uchunguzi ulibaini kuwa Askofu Kakobe ni mmoja wa wasimamizi wakuu wa akaunti za kanisa la Full Gospel Fellowship, yani signatories, miongoni mwa signatories. Hizo akaunti za kanisa ziko katika benki ya NBC na zina jumla kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 132 laki 1 819, pesa za kanisa. Kiasi hicho cha fedha kimetokana na sadaka, zaka na changizo ambazo zinatolewa na waumini wa kanisa tajwa, yaani Full Gospel Fellowship ambalo kiongozi wake ni Askofu Zakaria Kakobe. Hivyo kwa sababu zinatokana na vyanzo hivyo, kwa mujibu wa sheria hazitozwi kodi. Kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu hazitozwi kodi. Pili, tulibaini kwamba kanisa ilikwepa kulipa kodi ya kiasi cha shilingi milioni 20,834,843 ambazo zilitokana na uwekezaji katika makampuni ya kuuza mitaji. Hizi ni shughuli za kiuchumi.